Haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja unaoelekea mbele yetu. Ndugu zangu, hii ni fursa adhimu, yatakiwa tumwombe sana Allah atujalie tuingie ndani ya hayo masiku, kwa sababu hayo ndio masiku yaliyokuwa bora mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Abbas inda al-Imam Muslim, ma min ayamin amalun salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna amali ambayo Allah anaipenda kama amali ambayo inayofanyika njema inayofanyika katika haya masiku yanayotuelekea. Masahaba wakashangaa, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, wala jihadun fi sabilillah, haya matendo yenye kufanyika katika haya masiku, hata jihadi haitokuwa thamani ya matendo yale yanalingana na haya matendo ya masiku haya. Mtume anasema wala jihadun fi sabilillah, hata jihadi katika nyumba, katika njia ya Allah, thamani yake mtu kaenda huko kapigana jihadi haitokuwa na uzito kama matendo mema anayofanya Muislamu katika haya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye ana mukarana, anaweza akawa na aliyefanya matendo hayo ya jihadi sawa na amali hii, akasema illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji bidhalika bishai, labda mtu ambaye katoka yeye na nafsi yake na mali yake akaenda jihadi akafa na mali ikateketea huko, huyu ndo pengine anaweza akalingana amali na matendo mema anaofanya mtu katika haya masiku. Wewe Muislamu, waja wema waliokuwa wametangulia walikuwa wanatenga muda wao katika haya masiku, kwa sababu ndani ya mchana wake siku ya Arafa, siku ya Arafa ni siku iliyokuwa adhimu, ndugu yangu katika imani, siku ambayo iliyokuwa bora katika mwaka mzima katika michana yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Aisha inda al-Imam Muslim, ma min yawmin akthara an yu'tiqa Allah fihi al-'abda min an-nar min yawmin Arafa, hakuna siku ambayo Allah tabaraka wa taala anawaachilia wengi katika waja wake na moto wa Jahannam kama siku ya Arafa. Faakthiru fiha dua, kithirisheni sana dua kipindi hicho. Ndugu zangu, leo Waislamu wanatakiwa waipokee haya masiku 10 kumwelekea Mola wao, kwa sababu kuna watu miongoni mwetu tulikuwa nao hapa hapa katika ardhi, ima ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu ambao tulikuwa nao mwaka jana, na mashehe waliozungumza haya kwamba jamani, hii ni fursa. Leo hatuko nao, wamo ndani ya tumbo la ardhi. Pengine mimi na wewe Allah hatutojalia, Allah anaweza kutokutujalia masiku mengine ya miaka ile mingine. Hii ni fursa yako. Wallahu yahtasu birahmatihi man yasha, Allah kwa rehema zake anawachagua anaowataka. Pengine anataka mimi na wewe tuingie ndani ya haya masiku, na tunamwomba Allah tujalie tuingie ndani ya haya masiku. Sio masiku ya kupoteza muda, sio masiku ya mtu Muislamu kuyaacha yapite hivi hivi. Tujitahidi, tumuombe sana Allah atuwafikishe katika hayo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala.